Jua fanya hivi fanya kile. Hapana, sipo tayari kufanya hivyo siku ya leo. Kwa hiyo nikuombe kwanza niwaite wahitimu mbele, nitafutie wimbo mmoja mzuri sana kwa ajili ya wahitimu tu, kwa sababu kwa namna walivyopendeza. Binafsi mimi nimemuuliza mlezi, hawa alishona nguo hizi saa ngapi? Akasema hajawahi kuombwa ruhusa kwamba wanaenda kwa fundi, lakini cha ajabu vijana hawa wana akili nyingi sana tena kuliko sisi. Kwa maana hiyo sasa naomba nitafutie wimbo mmoja, yawezekana nitoe nafasi kwao wachague.
Eh? Wimbo gani? Huo huo. Wowote. Nawaletea Superwoman tuone.
Hapana, hapana, hapana. Huo nitautaja baadaye. Naomba huu wa nani wa nawezaje kunyamaza?
Wahitimu wote naomba sogea hapa mbele. Wahitimu sogea hapa mbele.
Tunacheza hivi leo.
Are you ready to dance for the Lord?
Karibuni tucheze wahitimu jamani. Ndio.
Alo, naomba nitoe ofa hii ya kucheza na walimu walezi wote waliokaa hapa, wote wewe upo meza kuu, isipokuwa mkuu wa shule ya sekondari Tarime na mkuu wa shule ya sekondari Manga, tutabaki. Hao wengine wote mbele tukacheze.
Mgeni rasmi. Mgeni rasmi.
Nyanyuke.
Mgeni rasmi.
Tunyanyuke.
Mgeni rasmi. Studio.
Naam, naam.
Wazazi nao wamesema wanaomba wacheze.
Wana nafasi yao.
Ah, okay, asante. Studio, wapeleke, twende. Asante. Asante sana studio, asante.
Makofi kwa
Makofi tafadhali kwao tafadhali.
asante.
Ndio.
Nimefanya hivi kwa sababu walimu wetu walezi wao wanasahaulika. Wengine wote tunafurahi, walezi wanasahaulika. Asante sana. Sema ambacho nimekiandaa kwa siku ya leo kwa wahitimu na kwa wanaukwata wa Tarime Sekondari na wengine. Siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani.
Wanawake hoye! Wanawake ni jeshi kubwa, kweli sio kweli? Ona hata mjiamini, jeshi kubwa kweli sio kweli?
Lakini pia wanaume msione wivu. Wanaume oye!
Oye.
Boys, mbona mnaniangusha? Wanaume hoye!
Oye.
Sijasikia. Wanaume hoye!
Oye.
Ninyi siku yenu ni kila siku. Yaani wanaume wao siku yao ni kila siku. Sisi tuna tarehe 8 mwezi wa ngapi? Wa 3. Kitaifa inafanyika Arusha na Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania yupo Arusha. Kwa hiyo sisi tuliokusanyika hapa, hasa anayeitwa mwanamke, maana nikisema akina mama kuna wengine bado hawajazaa.
Sogea hapa mbele. Tuone kuna wengine tunafikiri ni wanawake, kumbe sio wanawake. Wanawake wote naomba msogee hapa mbele. Twende. Wanawake hawapo. Aha. Wanawake hoye! Kuna wengine sio wanawake kumbe. Wanawake hao. Wanawake hoye! Aha. Aha. Wanawake safi. Wanawake hoye! Studio kamata, studio kamata, studio kamata, studio kamata, studio kamata, studio. Wanawake mnaniangushe.
Nini tena?
Huu wimbo ni kwaito. Naomba twende in terms of kwaito, sawa? Studio twende. Twende. Aha. Naona mama nataka awe kiongozi. Twende, twende, twende. Aha. Aha. Asante sana studio.
Asante sana, vigelegele na makofi.
Makofi na vigelegele kwa wamama. Sasa mama hata vigelegele hamuna jamani. Na mama vigelegele kwenu tafadhali.
MC Boys watupigie.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumejitokeza kufurahia siku ya leo. Lakini kama mgeni rasmi niseme tu nimefurahi. Kikubwa katika haya maisha ni kuwa na moyo wa shukrani. Ukiwa na moyo wa shukrani, mambo mengine yote yanajiseti vizuri. Tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Tusishukuru tu kwa mazuri na mengine ambayo pia huwa hayapendezi mbele ya macho yetu. Kwa hiyo tunafurahi na tunashukuru, maana bila vijana wetu wana UKWATA leo kukusanyika hapa, hata mimi nisingeitwa kwa mgeni rasmi Tarime Sekondari. Yawezekana hata ninyi msingekaa hapa katika ukumbi huu siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wasaa huu. Sasa mimi nina risala, ninaijibu risala hii kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana, maana ninatamani sana baada ya hapa wanafunzi waliotoka shule za mbali, pamoja na kwamba wamekuja kufurahi, kuna kusalimiana, interactions ambazo wanatamani kuzifanya na ndugu zao. Naomba Nitawapa muda huo, mimi nisiongee sana. Ninyi ni vijana, naomba niongee na vijana wote wanao graduate leo na ambao hawagraduate leo. Kama vijana huwa tunakuwa na picha tofauti tofauti za maisha yetu mbeleni. Lakini kwa kijana ambaye ameokoka, kijana mwana UKWATA, lazima awe tofauti na kijana ambaye hajaokoka. Dunia sasa hivi kama ambavyo nimesema, huko nje ni ushindani. Hata ajira ya sasa hivi ni ushindani kupata. Na sisi ni mashahidi. Sasa hivi tumeona hata walimu wanaitwa kwenda kufanya interview kwa ajili ya kupata ajira. Ninachotaka kusema ni nini? Uzuri tunaongea na wanafunzi wanaomwamini Mungu, wanaomjua Mungu. Katika jimbo zenu hapa mliimba, watu wa JK waliimba tuwe na imani, lakini Ingwe walisema alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu. Na walisema kabisa pale tusikilize sauti ya nani? Ya Mungu. Kijana aliyeokoka hababaishwi na maisha. Hababaishwi na maisha. Vyovyote vile utasoma. Malengo ya milenia kwenye upande wa elimu ni kuhakikisha wote tumepata elimu. Lakini sisi wa Tanzania tunaamini ukipata elimu ndio unapata ajira, kitu ambacho sio correct. Lakini kijana aliyeokoka, anayemwamini Mungu, hata baada ya elimu hawezi kuhangaika kutafuta ajira. Imagine wewe umeokoka, uko busy unatembeza bahasha kutafuta ajira, lakini kuna mtoto wa mganga wa kienyeji anapata ajira kirahisi. Sijui mnanielewa ninachosema? Ni kwa sababu ya imani tulionayo. Tujitofautishe kati ya wewe Mkristo uliokoka na yule ambaye bado hamjui na kumwamini Mungu. Wewe ambaye unamwamini Mungu, umemaliza Tarime Boys, umemaliza Ingwe JK Borega, umemaliza Manga, haijalishi umeshikilia bahasha mkononi, ajira inataka ikutafute wewe. Usihangaike sana, mwambie Mungu. Ukishamshirikisha Mungu jambo lako linatiki. Jitofautishe wewe na yule mtu mwingine ambaye haamini kabisa kama kuna Mungu. Ninasema hivi kwa sababu katika Magonjwa. Kwa hiyo tuamue kama vijana, tuamue tuwe vielelezo wa imani pamoja na matendo yetu na upendo wetu. Tupendane kwa kweli, kike au wa kiume, you are a student. Lakini kuna watu wanaamini wako na partners. My dear students, tujaribu kuwa na mindset fresh. You can have a partner lakini a best friend, sawa eh? Ili tuepukane na hizo kesi ambazo hata taifa linashindwa kuhandle kwa katika karne hii ya sasa. Mlinzi wa kwanza wa afya yako ni wewe mwenyewe. Anza kujilinda sasa. Taifa linategemea nguvu kazi, na hiyo nguvu kazi ni ninyi, sio wazee wala sio watoto. Nguvu kazi ni ninyi wanafunzi wa Borega, wa Ingwe, Magoto, JK, Manga na Tarime Sekondari. Ninyi ndio nguvu kazi taifa inategemea, na sio taifa tu, kanisa linawategemea. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba katika maisha yenu ya ujana, msikatie yale mambo muhimu ambayo najua yatakwamisha ndoto zako. Hiyo niwasihi kwamba kuchangamana ni kuzuri, kufurahia mambo ya ukuaji ni kuzuri, lakini mwisho wa siku kusiharibu lile lengo na kusudi ambalo Mungu amekuleta duniani. Ndugu wazazi, leo hii tumefurahi, tuko hapa, tumekuja kuangalia vijana wetu. Sasa wazazi, tusijisahau, hawa bado wako chini yetu, hawajakuwa. Tunaporudi nyumbani, kijana aliyemaliza form 6 anaweza akawa amerefuka sana, akakuzidi hadi wewe urefu, akawa ameongezeka umbo, akakuzidi hadi wewe. Ikafika hatua habari za kanisa hataki kuzisikia. Ndani anashinda na remote na speaker. Nadhani wazazi tusisahau nafasi yetu, tuwalee vijana wetu katika njia ambayo inampendeza Mungu. Mimi nimefurahi na jambo moja katika risala hii na malengo. Hakuna taasisi wala kikundi hata cha kikoba ambacho hakina changamoto. Hakuna hata familia isiyo na changamoto. Changamoto huwa zipo na hazitunyimi si kufurahia. Sisi pamoja na changamoto ambazo zipo, nimeona hapa hatuna power mixer, hatuna microphone, lakini tunafurahi, si ndio? Tupo tunaendelea kufurahi. Kwa hiyo changamoto zipo, zisitunyime si kuendelea kufanyaje? Kufurahi. Tutajipanga kadri inavyowezekana, tuendelee kufurahi pamoja na changamoto zilizopo. Nimependa malengo haya. Lengo namba D. Kwa msaada wa Bwana tunatarajia kupata daraja la kwanza wote kwa mwaka huu. Hili lengo aliyeliandika, kama alikuwa ana nia ya dhati, ana dhamira ya dhati, Mungu kashajibu ombi letu. Amina. Kwenye maisha ya wanafunzi huwa hatunaga lengo lingine. Hatujaja shule kulima wala kwenda sokoni wala kuja kufanya show. Shuleni unapoletwa, baba yako nyumbani, mama yako na walezi wote wanaangalia performance yako, wanaangalia division 1 au 2 utakayopata. Hakuna kingine. Yaani hata ukimwambia baba, halo, nimeishiwa viatu, atakuuliza he, matokeo umepataje? Kwani viatu ndio vinafaulu? Kwa hiyo wazazi macho yao na masikio yao yapo kwenye hili lengo la kupata division 1. Na imani shule hizi ambazo zimeandika hapa, kama ziliandika kwa nia ya dhati kabisa, Mungu ameshajibu mpaka sasa. Wote tuna division 1.
Zinaenda kutembelea watu wenye mahitaji. Mwaka jana tuliwaona Tarime Sekondari kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine, mmefanya usafi Bomani na sehemu zingine. Watu wa Manga walienda magereza na wao walienda hospitali na shule zingine, nadhani kuna jambo lilifanyika. Basi tunashauri tena na mwaka huu twendeni tena kwa hatua hii ya kiimani. Mungu lazima ajibu maombi yetu. Ukishamjaribu kwa sadaka, kwa zaka, umetimiza wajibu wa kutembelea wenye mahitaji, lazima hili swala Mungu alijibu. Kwa hiyo ninashauri tena na mwaka huu uongozi wa shule na walezi, twende tena tukawatembelea watu wenye mahitaji, maana huko ndiko siri ilipojificha. Kwenye mstari, kuna mstari kwenye Biblia unasema ni Isaya nadhani kwamba no, Mathayo 17 bila shaka. Nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa sirini. Wewe ukijiuliza hiyo hazina iliyoko gizani ni ipi? Au unadhani ni mali gani imefichwa sirini? Na hauwezi kuongea na Mungu akakwambia hiyo siri ni ipi. Ndivyo hivyo ambavyo tunavisema, kwenda kuwaona wale ambao wana mahitaji na kuwasaidia, sio tu kuwaona na kuwasaidia. Ambia wale wasichana, ninaenda Tarime Boys, wakapiga kelele. Nikauliza, kwa nini unapiga kelele? Kwa nini mnasema mnapiga yowe? Yaani sijawaelewa. Mimi ninaenda Tarime Sekondari kama mgeni rasmi. Unajua neno alilolisema? Ameogopa kusema. Waliniambia nifikishe salamu kwa wapendwa wao. Sasa sikutaka kuwahoji. Neno wapendwa lina maana nyingi. Kuna classmates, si ndio eh? Kuna watu walisoma la kwanza hadi form 4 pamoja. Lakini pia kuna wengine na wakanituma wakasema, madam utuletee vimemo. Kwa hiyo nimemwomba, basi mmeniona nimemnong'oneza mkuu, Nimemwambia awe aniache leo. Nyie nina mkoba mkubwa kule kwenye gari, andikeni vimemo vyote leo napeleka. Lakini viwe vizuri sawa, maana nitatamani kuchungulia. Kama mama nitachungulia au nisichungulie? Basi nitaandika vimemo leo, nitavibeba mwenyewe. Sijawasikia MC wanasemaje?
Wanasema leo lazima kieleweke leo.
Wanaofuata, nimejaribu kufuatilia bei ya hivi vifaa ambavyo mmeviandika hapa. Kwa mtu aliyepewa barua ya mwaliko wiki moja hawezi kukusanya fedha nyingi hivi za kununua vifaa hivi. Hapa kuna power mixer ambayo yenyewe inachezea kama laki ngapi? 500,000. Kuna spika mbili, hii ndio sitaki kusema maana spika sasa hivi zipo nyingi, kila spika na bei yake, kampuni tofauti tofauti.
Milioni 1.
1,000,000.
Ndio.
Hiyo ni moja.
Ni moja.
Na hapa zinahitajika tatu.
Milioni 3, hela ndogo mgeni rasmi.
Hatuna laptop kabisa. Sitaki kuamini hilo kwa sababu hii shule wanafundisha ile kombi gani ile?
PMC.
Mna kompyuta nyingi sana. Mkuu wa shule, nikuombe kwa heshima nilionayo kwako na mahusiano yetu, ukitoa tu imeisha hiyo.
Imeenda.
Hiyo imeenda.
UKWATA. Najua inawezekana na ipo ndani ya uwezo wako. Mbili. Asante sana. Nashukuru sana mkuu wa shule. Lakini pia kwa nafasi yangu kama mlezi, maana hatuna tofauti kubwa sana ya wanafunzi kidato cha 5 na 6. Na kwa sababu ameamua kuja hapa, nitamwomba anichangie. Sio yeye tu, yeye atakuwa na fungu lake na meza kuu yote pamoja na, unajua rais wa shule tunamwita rais au nani, prefect, head prefect. Hapa mnamwita head prefect. Head boy. Ni kama rais tu. Ni mtu mkubwa sana. Utajiandaa na wewe utatuchangia chochote, sawa eh? Najua hapo uko na vice president na nani tena? Na general secretary. Good. Kwa hiyo ninawaandaa mnisaidie, maana mimi kiwango nilicho nacho hakitoshi. Na mpendwa madamu wetu hapa, lakini pia na wazazi. Sidhani kama nimeandaa hela nyingi sana kwa ajili ya tukio hili, lakini hapa mezani ninatamani kutoa shilingi 300,000.
Makofi na vigeregere kwake tafadhali. Shilingi
Alafu ninyi mtaenda kuangalia kipaumbele chenu kilichopo hapa ambacho kitakidhi hiko kiasi cha shilingi 300,000. Lakini hapa nina 250,000, hiyo 50,000 itatoka kwa wadau wangu. Wadau wangu ni wote mliopo hapa katika sherehe hii, au sio? Au sio vijana?
makofi na vigeregere kwa mgeni rasmi tafadhali.
Asante sana.
Alafu upige makofi, nitakupiga faini.
Niwaombe sasa, njoo njoo njoo.
Anataka shilingi 50,000. Na naona madam anasema hapana, ngoja ninanie 50,000 nimalizie. Okay, basi karibu sana tuweze kumuunga mkono. Hiyo 50,000 naishia hapa, yani hapa meza kuu hapa namaliza. 50. Mgeni rasmi na shilingi 10,000. Bado shilingi 40,000. Bado shilingi 40,000. Asante. Wow, asante. Wow. Studio kamata hapo. Hapo hapo usinani. Kaspa yeye huwa hana haraka yani. Yaani yeye huwa hana haraka. Asante. Asante. Huwa Kaspa huwa hana haraka, namjuaga. Huwa tunakutana naye kwenye nani huko. Huwa hana haraka, hana mambo mengi. Na akikasirika na kasirikaga vibaya. Wewe chezea watu wa Nyamongo huko kwa nani. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi tafadhali. Asante, bado kidogo. Bado hazijatimia. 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 Hazijatimia.
Umekataa wazazi wasinichangie.
Ndio tunakuelekea.
Asante. Basi kama ndivyo, dhamira ambayo nilikuwa nimeikusudia shilingi 300,000 imetimia na imekuwa 305,000. Asanteni sana na niwatakie sherehe njema.
Makofi na vigelegele.
Wahitimu wote niwatakie kila laheri. Mungu awasaidie, akawakumbushe katika mitihani yenu, mkawe vichwa na si mikia, mkapate ufaulu wa kishindo.
Makofi na vigelegele jamani. Jamani, wangapi wanasema mgeni rasmi amefanya kazi kubwa? Nyosha mikono. Na huwa niko serious. Shilingi 10,000 inaingia na pesa. Kwa hiyo shilingi 3,000 ikitimia naingiza shilingi 10,000 mpaka zote ziishe. Mara ya kwanza shilingi 10,000, 3,000 inadondoka, tunadondosha shilingi 10,000 ya kwanza. Kwa mara ya pili, ya pili na nusu Wahitimu, pesa zinarudi, nyie ndio mmemuita mgeni rasmi. Kwa mara ya kwanza, wazazi pia mnaweza mkatusaidia kukomboa hizi hela. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, ya pili na nusu, ya pili na nusu, ya pili na nusu, ya pili na nusu. Oye, haya. Sina tania, hela zinarudi shilingi 3,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, naenda haraka. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili, ya pili, ya pili, ya pili, ya pili, ya pili na nusu, ya pili na nusu, to ya haya, shilingi 3,000 kwa mara ya kwanza. Naomba maiki nyingine. Asante sana studio, asante sana studio. Tunaenda haraka haraka. Jamani, meza kuu imependeza, haijapendeza? Wazazi mbona mnaniangusha? Imependeza, haijapendeza? Hata kama umenuna umekasirika, imependeza. Okay, kwa heshima na taadhima nitamani nianze na mkuu wa shule Tarime Sekondari, lakini naomba mkuu wa shule nivunje protocol. Hata kama Muyovela ni mwalimu wako, naomba kwa sababu ya ulezi. Ehe, walezi wote sogeni mbele. Moja. Walezi. Makofi na vigelegele kwa walezi jamani eh. Ehe, studio kamata. Kwanza wanapeana mkono wa hongera. Wanaambizana na hela wewe. Okay, wale ambao wana wenza wao, wako hapa wenza wao. Kaa pamoja na mwenza. Yani leo nataka angalau hata nani ribusu hapa tuone mlivyoana siku ile. Kwa heshima na taadhima, kwa sababu ya uwenyeji, Muyovela, sema neno anaupata wapone moja tu.
Ehe.
Na ukumbuke Muyovela, kuanza wa kwanza ni barani heshima kubwa.
Najua ni heshima kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo niseme neno moja tu.
Sema neno moja tu, UKWATA wanataka wapone.
Okay, basi mimi pamoja na misezi wangu nitatoa shilingi 30,000.
30,000. Mrs. umerizika hujarizika? Mpe nani?
Amevaa suti kubwa.
Suti kwa, yani ungekuwa karibu na mimi ningekupa zawadi eh. Mrs. amesema haiwezekani suti kali hiyo. Sema neno, mpe maiki, mpe maiki.
Atoe 50,000.
Atoe 50,000, umemaliza na kumaliza. Atoe 50,000, una cha kujitetea? Basi 50,000 tafadhali. Muyovela, naomba ni kwa ajili ya familia, maana una watoto kule, sijui kama una wanyuma wakumbuka. Muyovela mimi namjuaga huyu jamaa bana, yani huyu jamaa hana rongorongo, hana nini? Yaani hata makofi ya muno umekasirika na nani? Baba hana rongorongo. Wewe unafikiri unaweza ukamwangusha Mrs. Basi moja kwa moja shilingi 50,000 naomba iwekwe pale. Asante sana, naomba moja kwa moja twende kule Nyamongo. Hamuna mimba na nani? Subiri, huyu jamaa amesema yeye anakuwa wa mwisho. Yaani anataka walipue wote. Haya bwana, maelekezo yako nimeyapata. Huyu jamaa hana nani, anasema anza na hawa. Mimi ni Kambare. Plus sijui nini nini Nyamongo, si Nyangumi. Okay, moja kwa moja karibu kiongozi. Ujitambulishe lakini useme neno. UKWATA wanakusikiliza, wanatakiwa wapone kupitia wewe. Karibu.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwalimu Shimwela kutoka Manga Sekondari.
Manga Sekondari, shule kubwa, na ukumbuke mgeni rasmi ametoka huko.
Makofi mengi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Makofi na makofi vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi.
Lakini pia kwa niaba ya mwalimu mlezi wa mkoa huu wa Mara, karibuni kwenye Easter Conference Manga Sekondari.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Mimi namchangia shilingi 30,000 kwa sababu sina misses, niko peke yangu. Ubarikiwe.
Hana message, subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua mgeni rasmi amekasirika.
Mbona umekaa mbali? Sasa usogee uchukue mic.
Mgeni rasmi amekasirika blaza. Subiri kwanza. Mgeni rasmi, chukua mic hapo. Unasemaje? Aongeze asiongeze?
10,000 tu.
Aongeze 10,000 tu, yani mgeni rasmi ana huruma. 40,000. Ongeza pale shilingi 40,000. Simama. Ehe, twende 40,000. Huruma 40,000 weka pale. 40,000. Yaani hao walezi wamejipanga. Sema superwoman. Tuone superwoman inakujaje hapa. Sema na wanafunzi wale wanakuangalia wanasema kuzoom. Twende shilingi ngapi mama?
Mimi nitachangia 10,000.
Subiri, mnakubali? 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 Amesema mnendeni wote, amesema na wahitaji pale mchangie. Ndio ujue wanafiki ni wangapi. Kule ulikuwa nao mpaka wanavaa unaangalia wanavyovaa waliopendeza, lakini kuna wanafiki. Ukiona mwanamke bwana, inabidi kwenye uhamsini wanakuja na mke wangu. Mimi mwenyewe nimeoa. Oho. Marufuku kuona maono kwangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama mwalimu mlezi shule jirani
Ya Nyandoto.
na muunga mkono mwalimu wenzangu shilingi 20,000.
Mrs. amenuna, subiri hayo makofi bwana tayari. Pia hayo makofi blaza. Mimi na unapiga makofi wakati ushakubali. Mke wake mwenyewe kakasirika hapo nasema unapiga makofi. Mrs. unasemaje? Hamna, wewe umeona nini kidogo. Ni kwa ajili yake hapo, wewe mfanya jambo heshima kwa ajili ya heshima ya Mrs. Kutembea na Mrs. ni gharama bwana. Shaenda na Mrs. out. Sema neno shilingi ngapi? Ongeza bwana jambo. Mrs. amesema 10,000, ongeza 30 pale. Weka pale 30. Asante sana. Blaza. Yaani bro unanitisha hata hilo pozi la kusimama. Umesimama pozi hapa yani. Blaza bana. Okay, moja kwa moja niende kwa misa. Unajua kuwa wa mwisho bro. Kifunga mimba unajua ni heshima kubwa sana. Hebu tuambie bwana, shilingi ngapi hapo? Alafu umebaki bunge bunge. Umetisha sana. Unaposogea hapa katikati. Sema neno bwana. Vijana wafurahi. Twende.
Tarime watoa shilingi ngapi?
Tarime wametoa, unajua unaona mwenyewe jamaa ameanza uchokozi. Tarime wametoa shilingi 50,000.
50,000, ongeza shilingi 10,000,
Ongeza shilingi 10,000, wameunga shilingi 20,000 na kuwa shilingi 20,000. Mungu akubariki. Kwamba ongeza 10,000 inakuwa shilingi 60,000.
60,000.
Ehe.
Manga
Manga wametoa shilingi 50,000, kitu kama hicho.
haijafika 30,000,
Haijafika 40,000.
40,000. Jumla shilingi ngapi?
Inakuwa shilingi ngapi? 100,000.
Haijafika 40, 50.
40,000.
Umetoa 40, ongeza
Ehe. 60, 40. 100,000.
100,000. Mwalimu pale
Kiongozi umetoa shilingi ngapi? Ametoa shilingi 20,000, laki na
20,000, 100,000 na 20,000.
Blaza umetisha. Oh, yani bro unawapiku kabisa mbele yangu kabisa. Alafu mpya mpya. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Tunafanya biashara. Tarime Boys, mfanye jambo bwana. Baba yenu anadhalilika. Wako 1,000 wa 2,000 wa mishingapi? Achani mambo yenu bwana. Mimi nakasirika. Tacha hata mic bwana. Boys nyewe mnaniangushaje bwana? Jamaa anadhalilika hapa. Haiwezekani bwana. Yaani mgodi ndo utuletee nani? No.
Wa vijana vipi, mbona mshambulie hapa? Tunadhalilika hapa kwetu nyumbani. Yaani tumemwalika nyumbani, nataka ingie mpaka na chumbani bwana. Uwezekani bwana. Kwa Mtanga Boys vipi, mbona mnaona mnavyotoa macho? Hamna hela. Mwanaume hela. Wahitimu mbona sioni mkiinuka jamani wahitimu? Angapo bwana, njoo hapa blaza, njoo. Safi sana. Mwingine ehe, njoo njoo. Sasa wengine wamesema kufa kivyako, wengine wamesema kufa kivyako. Twambie, bado ni shingapi? Imekuwa shingapi? 1, 2. Nyie mablaza mko vizuri. Na nyie tunadhalilika hapa, mlezi hapa.
Endelea kuwaita na hilo kundi jingine.
Njoo hapa, watu wa physics mko wapi? Mnasoma physics? Mwalimu anananize make a prince back, many prince is nani?
Halo, nyinyi mmekaa huku.
Nendeni pale.
Mmekaa huku chini hapa.
Ndio nendeni safi. Mwalimu hawezi kudhalilika, mwalimu wetu safi.
Kwenye 1000
Hii mgodi unatutisha na mgodi. Twende twende, njoo nenda pale, safi. Mwalimu safi. Unaona wanavyo
MC, kuna kundi jingine
29 naongeza shilingi 1000 iwe 30. Hivi kumbe na mimi nimeingia kwenye hilo mkoba 1000 moja, sawa? Haina shida. 30,000 inakuwa shilingi 80. Blaza sema, jamaa amesema, wamesema kufa mwenyewe.
inakuwa shilingi 80,000, bado shilingi
Bado shilingi 40,000.
40.
Na hapo sasa hujampiku najua. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, Collins hizo ni 1000 moja, wewe una hela Collins, mimi sina kujua. 2000 bado. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, ya pili na nusu, ya tatu, ya nne. Top. Tupiga makofi na vigelegele tafadhali. Ingwe, nyosha mikono kwa ajili ya Ingwe. Ah, jamani, acheni wivu kwa ajili ya Ingwe. Nyosha mikono kwa ajili ya mlezi wa Ingwe. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Asante sana, asante sana. Bro, yani hana shida. Jamaa amekunja mikono, najua hamtafikisha. Weka pale hela. Hela za kudunduliza. Asante. Basi baada ya walezi, naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Chenge, mkuu wa shule. Huyu anamiliki magorofa haya nani. Asante sana studio. Twende. Karibu Mheshimiwa Chenge. Kwa kelele hizi najua hautatuangusha Mheshimiwa mkuu wa shule. Karibu twende.
MC, naona umeongea mambo mengi.
Ndio.
Mlezi, nauli ya kwenda Mwanza shilingi ngapi? Kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi shilingi 26,000 sasa hivi.
Kwenda 26,000, kurudi, kwenda na kurudi eh?
Kwenda na kurudi 26,000.
Alafu anatakiwa ale shilingi ngapi?
Anatakiwa kama ni wewe, wewe kama wewe, kwenda na kurudi shilingi 50,000.
50,000.
Ndio.
Sasa nimeona mgeni rasmi, mimi sio mwizi.
Ndio.
Alisema nitoe kompyuta ya kompyuta lab, sitoi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Badala yake, kwa kuwa mlezi yupo, siwezi kukubali tukazalilika, siwezi kukubali.
Ehe. Ndio. Ndio. Tukazalilika.
Yaani majengo yote haya mazuri,
Mazuri. Yaani hata kelele za shangwe hamna. Ehe.
au wenyewe ndio huyu, au nitoe miwani wenyewe.
Ndio. Wakuone.
Sasa natoa kompyuta
Asante. Ehe. Mpya. Kompyuta mpya. Mgeni rasmi umeielewa hiyo lakini?
ambayo mlezi ataipata mwenyewe, nauli yake.
Ndio.
Naomba aje hesabu
Nauli yake.
nauli tu, hiyo ni nauli.
Nauli, yani hii ni nauli. Yaani hii ni nauli tu, yani nauli sasa si niende mwenyewe.
Hiyo inawekwa humo, inawekwa humo, hiyo ni ya humo, hiyo ni nauli ya humo.
Ai, ni ya humu, hii ni ya humu nauli.
Kwa hiyo nimeanza kutoa nauli, si ndio?
Ndio.
Nimetoa shilingi ngapi?
Inakuwa shilingi 40,000 hapo nauli.
40,000.
Ndio.
Anaenda anarudi, bado hajapanda daladala, si ndio?
Ehe. Hajapanda daladala.
Kweli kabisa ya Mwongolwa mjini, maduka wa China sijui nini, anaongeza 10,000 nyingine.
Ndio. Na kule tuna kodi gari. Ehe. Ndio. 10,000, makofi na vigelegele Dari.
Jumlisha na hiyo nauli 400,000.
Ehe. 400,000.
Aliyetamba hapa anasema nini?
Ah! Sasa subiri, subiri, bro, subiri. Subiri. Subiri, sikiliza. Subiri, tumeshakutoa chumbani hatujakutoa. Tumekutoa chumbani hatujakutoa. Yaani wewe bro, wewe una lolote. Ingwe ndo una nani una subiri, unasumbuaga Ingwe hapa hamna. Si huku ni wafanyabiashara. Unachezea migodi, migodi utaiuza, si unatuuzia sisi. Karibu.
Asante. Kwa kuwa walitoa 80,000,
80.
amepewa nauli shingapi?
50,000.
Ikawa jumla shingapi?
Ikawa shilingi 130,000.
130,000.
Ndio.
Wameshinda kwa bao la mkono, yaani hadi kwa penalti.
Ndio. Ndio. Kumbuka tuna laptop pia.
Sawa? Hiyo ni ya mkuu wa shule. Hiyo ni ya mkuu wa shule. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kukubali mkatushinda kwa penalti. Sawa? Mimi natoa 50,000.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwanza nitoe caution. Naomba nitoe angalizo.
Ndio.
Acha hasira. Makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele. 50,000 I say. Ah. Unacheza na Wanyamongo wewe. Ona Tarime Sekondari. Hutaki usake. 2 3. Wabarikiwe watu wa Nyamongo. Blaza. Katika siku ambazo umenipiga fimbo ni leo. Sina namna. Machozi yananilenga, lakini sina namna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana nafasi yake.
Ndio.
Wengine tunasema sana, lakini sio kwenye mazingira haya.
Ndio.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ungekuwa umenipa kuhubiri, nadhani ungekaa ungetulia sana.
Ndio.
Naomba kama we ni form 6, uwe wa UKWATA usiwe wa UKWATA, lete chochote kwenye mkono wako na Mungu atakubariki.
Huyu ni mchungaji, unajua neno la mchungaji
Kwa neema aliyonipa Mungu, chochote ulichonacho lete katika mkono, nikipokea umebarikiwa.
na unapata wani ya nguvu. Sogea mchungaji hapo ameshatamka neno
Na ninakutamkia neno,
kabisa. Sogea. Sogea jamani, sogeni, sogeni.
Mungu akubariki na watu wakashangae katika jina la Yesu.
Amen. Mchungaji huyo. Amen, amen, amen.
Mungu akakubariki na watu wakachanganyikiwe kwa jina la Yesu.
Kama kuna mzazi na mzazi, sio ukachukua hela kwa mzazi. Twende, twende. Form 6 uwe UKWATA, uwe sio UKWATA.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Sogea, sogea. Sogea, sogea.
Kwenye wazazi hamtaki watoto wenu wafanikiwe.
Wazazi karibuni, karibuni.
Barikiwe, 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 barikiwe. Barikiwe, barikiwe, barikiwe.
Tunaenda kumaliza. Tunaenda muda.
Aha. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Barikiwe mpaka ushangae. Hata ukiwa form 5 mwakani si unafanya mtihani wewe. Ehe.
Karibu.
Ehe. Ase kwenye baraka hakuna anayetaka laana ise.
Amina, karibu, karibu tufanye haraka.
20 na ngapi?
Na mbili.
Hiyo ni ile ambayo umetaka ubarikiwe.
Amina.
Lakini niseme tu, wakati nimekuja nilishaongea, huu muda ningekuwa nimeshaondoka. Nilishaongea na mwenyekiti na ameandika hapo nitatoa 50,000.
Atatoa shilingi 50,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki sana.
50,000. Mungu akubariki. Naomba sogea. Kiongozi samani kama naomba sogea. 10,000. Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happiness Zakayo Makoe, kanisa la AICT Buhemba, shilingi 20,000. Mwakilishi.
20 mwakilishi, Mungu akubariki. Sogea karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emmanuel Maximilian Chacha, basi na waunga wenzangu kwa shilingi 10,000.
10,000. Mungu akubariki. Numbukiza pale. Leo ni cash. Twende. Shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoa 5,000.
5,000. Dada umenifungulia vizuri. Wanaume mniangushe. Sitakubali. Karibu. Shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Safi sana. Mungu abariki. Karibu. Shilingi ngapi?
5,000.
Wow, asante sana, Mungu abariki. HP, sogea hapa mbele. Shilingi ngapi HP? Unajua dada zako hawajawa na rongorongo, yani wameenda kwenye point. Hiti kwenye point moja, shilingi ngapi?
Kabla sijatoa, ningependa Vice na GS wasogee mbele,
Vice GS sogeni hapa mbele.
lakini pia viongozi wangu, tai zote za blue, kuanzia discipline na kuona pale karibu,
Naomba msogee hapa, viongozi wote naomba msogee hapa mbele. Tufanye haraka.
viongozi wote tai za blue,
Viongozi wote fanyeni haraka, wenye tai za blue.
Danford,
Sogeni, sogeni, sogeni.
Michael Bocho,
Viongozi mnajielewa jamani, tufanye haraka.
tai zote za blue pamoja na Mamonto wote.
Njoo. Na amesema msipokuja hapa na wavua uongozi kuanzia leo. Sogeni hapa. Haya mama, mwende mkatete pale pale, mkatete pale. Mtuambie mnatumpatiaje shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Asante, shilingi 5,000. Naomba mdumbukize hapo meza kuu. Naomba mrudi mkakae. Wapige makofi tafadhali meza kuu. Form 6 naomba msogee hapa mbele. Form 6 fanyeni chapa. Ina maana mjui kama nyie ndio mnaohitimu. Sasa wale ambao wazazi wao hawajaja, mtanisamehe bure. Kaa na ndugu yako, mtoto wako. Yaani wengine hata wamekuja wamesindikiza lakini hawaji. Sawa. Okay, niombe kama una mzazi usogee hapa, wabaki hapa wale ambao hawana wazazi. Njoo hapa kama una mzazi. Kwa ajili ya Bwana, sawa? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana. Hao watoto wanaenda kufanya mitihani. Najua hii sadaka ambayo unaenda kuitoa ichukue kama sadaka, sawa? Usiichukulie tu kirahisi, ichukulie kama sadaka, na kwamba unapotoa unaweka kwa ajili ya Mungu ili Mungu aonekane hata katika mitihani ambayo anaenda kuifanya. Tarehe 5 wanaenda kufanya mtihani. Toa kwa moyo kabisa, guswa kwamba hii sadaka ambayo unaitoa Mungu akaikumbuke, mtoto wangu akamlinde kwenye mitihani, lakini pia mitihani yake akafanye vizuri. Najua hili jambo litakuwa ni jema kabisa na utakumbuka, na Mungu atafanya sawa sana jinsi ambavyo utakuwa umetoa. Basi kwa heshima kabisa, kwa sababu ya muda, naomba nimkaribishe mama. Mama jamani. Sema neno kwa ajili ya mwana anaenda kwenye mtihani, unafanya nini kwa ajili ya Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lilian Kamando na huyu ni binti yangu wa kwanza.
Ndio. Wa kwanza, I say. Kifungua mimba, Biblia inasema ni lango. Sema jambo mama.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kipindi chote alichoanza masomo yake mpaka kwa muda huu.
Ndio. Ndio.
Hivyo nitamtolea Mungu shukurani ili aendelee kumlinda kwa ajili ya mtihani unaokuja.
Ndio.
Nitatoa shilingi 10,000.
10,000. Asante sana, Mungu akubariki. Wow. Asante. Wow. Naomba katoe pesa. Mama, tangu nimekuona, yani wewe ni kutabasamu hata nyumbani huko hivyo. Basogea hapa mbele. Najua nimegundua mtoto wako yani hata sema jambo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa sababu ya muda tusiwe na maneno mengi. Karibu.
Kwa majina naitwa Veronica John.
Ndio.
Hapa niliye naye ni kijana wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo.
Ndio.
Pia namshukuru Mungu kwa kuchangia kiasi cha pesa shilingi 20,000 mimi kama mimi, na yeye namchangia shilingi 10,000. Asante.
30,000, makofi na vigelegele. Safi. Yaani nataka nikwambie lazima afanye vizuri kwenye mtihani wake. Hii sadaka Mungu lazima ikumbuke. Dada kule. Sogea hapa na mwanao. Jamani mnafanana. Yaani utafikiri ni Kurwa na Doto. Kabla hatujaendelea, uongozi wa shule umetoa shilingi 25,000. Wapigie makofi tafadhali, 25,000. Mungu awabariki sana viongozi wa shule. Chukua hiyo hela. Karibu mama, unasemaje? Huyu unamtolea shilingi ngapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza muda, naomba Mungu akatende kweli kweli. Natoa shilingi shukrani 10,000
10,000 kwa ajili yako, kwa ajili yake
kwa ajili ya mtoto, kwa ajili yetu sote.
na kwa ajili yako.
Mama jamani. Unajua nani yani mitego yote tunaitegua. Mungu amlinde. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema na shukrani za kumrudishia Mungu kwa natoa shilingi 20,000.
Ndio. 20,000, makofi na vigeregere kwake tafadhali. Mungu abariki sana dada yangu, Mungu akubariki sana. Mama, hiyo nguo inawakawaka. Hey, sogea hapa mbele. Mungu akubariki mama pamoja na mwanao. Safi, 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 safi. Fanya jambo kwa ajili ya mwanao. Nenda kwenye mtihani, sema jambo, karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Charles.
Ndio.
Huyu ni kijana wangu wa tano.
Watano.
Namtakia kila la heri katika mtihani wake. Na pia namchangia shilingi 10,000. Kwa niaba yangu na kwa niaba yake nitatoa shilingi 5,000.
5,000, 15. Safi sana, Mungu abariki.
Kuna mdogo wangu hapa, naomba anisindikize.
Akusindikize mdogo wake, jamani mnafanana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namsindikiza dadangu na shilingi 2,000.
Shilingi 2,000. Mungu abariki. Sije ukaenda mtaani ukafanya chochote kibaya, watamkamata mzee, maana mnafanana mpaka na urefu. Karibu sana mzee, sema jambo kwa ajili ya mwanao. Anaenda kwenye mtihani, unasema nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Zablon Yaredi, natoka mwisho wa reli Kigoma.
Ndio. Ah, kumbe nilijua tu, nilijua. Kwenye mbawasi Kigoma, aye Kigoma we. Reka dutigite. Twende.
Mimi na mwanangu, kwa mimi binafsi nitatoa shilingi 5,000 kwa yeye binafsi mwanangu, ili Mungu aweze kumfunika na kumtolea vipawa vyake vyote ili aweze kufanya vizuri, shilingi 10,000.
Ndio. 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 10,000, 15. Safi sana. Safi sana. Mungu awabariki. Karibu mama. 15. Mungu awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mnisaidie kuimba wimbo huu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza,
Unaweza yeye. Subiri, subiri kamata, subiri kamata, asante.
Bwana asifiwe.
Amen. Mama, unaimba kwaya, ni mwalimu wa kwaya?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ajili ya Bwana ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyomaliza kusema kabla ya huyo kwamba natokea mbali, na mimi pia natokea mbali huko mwisho wa reli Kigoma.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi natoa shilingi 5,000 na mwanangu shilingi 5,000, jumla shilingi 10,000.
5,000. Mwidiwe mwaraye urakomeye weguyegu. Asante, karibu sana. Blaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua blaza, sikiliza. Bro, umeshiba bro. Hongera sana. Wewe ni Simba ni Yanga? Yanga.
Ndio.
Unasemaje siku ya leo?
Napata majibu.
Utapata majibu. Simba hoye! Yanga safi. Nataka nikwambie watu wa Simba lazima leo mpigwe. Twende.
Mjomba ni nani?
Mjomba. Wewe chezea mjomba wewe.
Mjomba ni nani?
Mjomba ni mama.
Mjomba ni nani?
Mjomba. Bro, aise, nenepa blaza, wajomba. Ngoja nikwambie wajomba, mimi nimekulia ujombani. Nikienda pale walishaniachia chumba. Yaani nalala kama yani fofofo. Koblo emtegemea mambo makubwa kwa wajomba. Wana hasira hao, nimeshawaona. Twende.
Kwa majina naitwa Shija Boniface toka mkoa wa Mwanza.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mpwa.
Ndio.
Nimemshika mkono akiwa shule ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua aliyofikia.
Twende.
Kwa mimi nitachangia shilingi 10,000.
10,000 ndio.
Kwake yeye nitatoa shilingi 5,000.
5,000, asante. Mpe na huyu bro.
Hello.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia kama mpwa wangu nitamsindikiza kwa shilingi 10,000.
Ndio. 10,000, asante sana. Makofi kwao tafadhali. Mungu akubariki. Twende mzee, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu ambariki kaka yangu, natoa shilingi 10,000.
10,000, asante sana. Mungu abariki. Dogo naye anataka seme neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel, namchangia blaza yangu kwa shilingi 2,000.
2,000, safi bro. I say. Haya bwana blaza. Safi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Nyange Gati.
Ndio.
Mimi ni mzazi wa Frank Nyange.
Ndio.
Hapo nilipo natoa zawadi, nachangia shilingi 3,000, nafsi 3,000.
6,000, asante sana. Mungu akubariki mzee. Asante. Bro, unataka kuongeza? Asante, Mungu akubariki. Karibu mzee. Safi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami niliye mbele yenu hapa naitwa Elifazi Musoma, ndiye mzazi wa huyu niliye naye hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu ni kijana wa tatu, yeah.
Watatu. Wa mwisho mwisho mzee, si sawa?
Wa mwisho mwisho,
Ni wa mwisho mwisho huyu mtoto.
bado wapo wengine watatu, ndio nimefunga hapa
Ah, okay basi. Maana dogo anadeka hapa shuleni.
hapana. Sasa kwa kuwa naona kama mimi ndiye mzazi pekee wa mwisho kitinda mimba,
Wa mwisho. Ndio.
na naona tena wenzake na huyu wapo ambao wazazi wao pia hawakuja.
Ndio.
Kwa hiyo nitachukua majukumu mawili.
Mawili, ndio.
Moja tachanga mimi na yeye mtoto wangu, la pili itawachangia wale ambao wazazi wao kwa namna moja wajaje hapa, lakini wangetamani kufika, basi na wao tawachangia 10,000, huyu tatoa 10,000 na mimi mwenyewe 10,000.
Ndio. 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 Ndio.
Pamoja na hapo nina binti yangu mwingine hapa.
Na ehe. Ndio.
Sasa sijui anasema
Sema jambo. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Recho Musoma, ni dada wa Musa Musoma.
Ndio. Ndio.
Namchangia mdogo wangu 5,000.
Mzee, huyu mtoto anapaka anatia huruma, anasema wote ni 10,000 10,000, yeye 5,000. Yaani anaumia sana. Amesema 5,000 ungemalizia.
kwa kuwa ni mwanachuo na yeye au yeye bado yuko masomoni, hiyo nadhani kwake ni favor tu.
Ndio. Ndio. 35,000. Asante sana. Makofi kwao tafadhali. 35 bro, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu sisi ambao wazazi hawajafika tungependa kuchangia 10,000.
Wazazi ambao hawajafika, yaani ndio mmechangia hivyo. Haya, asante, naomba mwende mkaketi. Jamani, wapigie makofi na vigelegele wahitimu namna hiyo. Asante.
Za muda kwaya ya AIC Tarime, lakini nimesikia na kanisa hapo, kwa taarifa nilizonazo walishafanya hapo kabla, si ndio? Tulishafanya kama kanisa niliambiwa, lakini kama kikundi cha uimbaji kulingana na muda ambao wametupa mwaliko tuliwaeleza, lakini kwa neema ya Mungu ametufanikisha, tumetoa shilingi 50,000. Ila niseme tu hapa, hatupendi sana kuwa tunaalikwa katika muda huo mfupi.
50,000.
Najua kuna ratiba na kuna taratibu, tunaomba tuandaliwe. Asante.
Asante. Mwenyekiti, sogea hapa mbele uliyetoa kadi ukawapelekea nani? Naomba nitafutie shilingi 10,000 faini ya kualika, muda umeenda. Sasa hivi uniletea hapa 10,000. Mwenyekiti, fanya chapu, roho yangu ni mbaya kwenye hili, sina huruma. 10 leta hapa. Ala. Yaani wewe unapeleka nani? Mgeni rasmi nimesikia amelaumu. Halafu na hawa wanalaumu. 10,000. Nenda kalete. 10,000. Ala. Twende, wewe unaitwa ni wapi, kikundi gani? Bado shilingi 5,000 bro. Hii inaishika hapa bado 5,000. Leta 5,000. Chukua 5,000 yako, 5,000 yenyewe imechoka. Nyandoto Sekondari twende, shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, twende kwenye point.
Nyandoto Secondary School tuna kiasi kidogo tu cha fedha kiko kwenye barua, kiko taslimu 15.
Shilingi ngapi? 15. Asante sana Nyandoto. Naomba uniangalizie asiwa kama ameweka nani silaha huku tukapata shida. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikundi gani? Kikundi gani? Huima, twende Huima.
Kama wawakilishi wa Wima Tarime Sekondari tunachangia 15,000.
15. Asante sana.
Ungetoa chini ya hiyo blaza ndo ungenijua. Wewe ni kundi gani?
Kwa niaba ya wana CJMSF tunatoa shilingi 10,000.
Nilijua tu hamwezi kutushinda.
Samahani, narekebisha kidogo, nilikuwa nimekosea.
Ndio.
Nyandoto Secondary School tumetoa shilingi 10,000.
10,000.
Samahani kwa kukosea.
Ya, tumekusamehe. Nilijua huwezi kutupiku. Yaani olevo utushinde advance. Wewe vipi?
Haya, kwa niaba ya tawi la Ingwe Sekondari YSS tunatoa shilingi 10,000.
10,000. Asante sana. Nilijua kwetu hamwezi kufua dafu. Kule mmetupiga, sasa hapa mtafua nani? Mtajua wenyewe. Twende. Shilingi ngapi? Ndio.
Shilingi 10,000 Borega Girls.
Borega Girls. Mungu abariki Borega Girls. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetoa mgeni rasmi Manga Dadas. Pokelewa na wasalimia sana wanaokwata wa Manga.
Ndio.
Tunatoa 20,000.
20. Say, huna adabu wewe dada. Yaani umetupiga chini. Kabisa kabisa umetupiga. Haya bwana. Ila sasa hiyo ni ofa ya nani mgeni rasmi. Karibu shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
TSS Tarime Sekondari shilingi 10,000.
10,000. Asante sana. Tawi yote kwa maana ya Ingwe, sijui Borega, si wapi, wote wenye sherehe ya leo, naomba sogeni hapa, sogeni hapa. Viongozi wote sogeni hapa. Na wale waliokuwa viongozi hapo zamani sogeni hapa.
Tunaingia kwenye zoezi la ugawaji wa vyeti. Kwenye ugawaji wa vyeti, wahitimu wote kidato cha sita, JK, Tarime Sekondari na Ingwe Sekondari. Ukichukua cheti utamaliza, utakirudisha kwa ajili ya marekebisho zaidi. Kwa hiyo ukishamaliza kupiga picha utakirudisha cheti. Basi tuanze na shule ya sekondari JK. Ukipita hapo utashika mkono watu wote, kisha utakabidhiwa cheti na mgeni rasmi. JK Nyerere Sekondari, Neema Nyakeke Jua Kali. Neema Nyakeke. Emmanuel Machage. Anayefuatia ni Nkwaya Hamisi Pastori. Anayefuatia ni Jacqueline Victor Michael. Cheti ukichukua unarudisha kwa ajili ya marekebisho zaidi. Ukishamaliza kupiga picha unakirudisha. Anayefuata ni Janeti Igobeko Yusufu. Anayefuatia ni Lucia Daudi Golingo. Mwingine ni Happiness Peter Moshi. Ukishamaliza cheti tafadhali rudisha kwa ajili ya marekebisho zaidi. Unakiweka hapa hivi. Anayefuata ni Pendo Peter Dickson. Mwingine ni Jessica Nyamuhanga Mwita. Anayefuatia ni Eunice Obondo Juma. Mwingine ni Penina Gerard Odiambo. Mwingine ni Neema Deus. Mwingine ni Besa Johnson. Besa Johnson Gago. Wa mwisho kwenye vyeti vya membership ni Happiness Mushi. Happiness Mushi. Shule ya Ingwe Sekondari. Shule ya Ingwe Sekondari, wa kwanza ni Victoria Mwita Mchuma. Victoria Mwita Mchuma. Anayefuatia ni Anastasia Joseph Matiko.
Kwenye vyeti Ingwe Sekondari, wa kwanza ni Victoria Mwita Mchuma. Anayefuata ni Anastasia Joseph Matiko. Anayefuata Naomi Daudi Akinyi. Anita Charles Kani. Juliana Emmanuel Gabrieli. Bailey Sylvester Tingo. Rosemary Otieno Shadrack. Na wa mwisho ni Novalina Lusato Kaboka. Wanaofuata ni Tarime Sekondari. Tarime Sekondari, Adamu Anthony Alphonse. Peterson Petro Lumambo. Bezaleli Robert Sagaya. Silaji Haji Mwangu. Hivi. James Jackson Dinda. Poka Sanda Elisha. Sospeter Yohana Game. Majegeja Boniface Phineas. Samson Emmanuel Benjamin. Katef Robert Simon. Dalton Musa Mchila. Musa Elfazi Msoma. Joel Anandumi Swai. Baraka Juma Misana. Baraka Juma Misana. Na Kembeto Kitundu Nikodemu. Godson Zephania Skawa. Sai Joseph Katemi. Frank Nyangi Gati. Thomas Msola Mpemba. Sabai Nyangobo Sabai. Po Erikana Lobotoro. Musa Deogratius. Kelvin Sabai. Chacha Francis. Collins Sauro Mapunda. Baraka Nimrudi Mafuru. Vyeti vinavyofuata ni vyeti vya viongozi. Tunaanza na shule ya sekondari Ingwe. Wa kwanza ni Victoria Mwita Mchuma, alikuwa ni mwenyekiti wa tawi. Anayefuata ni Berry Sylvester Tingo, alikuwa ni mwazini. Juliana Emmanuel Gabrieli. Rosemary Shadrack Otieno, mwenyekiti msaidizi maombi. Naomi Daudi Akinyi, mwenyekiti wa kwaya.
Vyeti vya viongozi shule ya sekondari JK. Janeti Igobeko Yusufu mwenyekiti. Neema Nyakege Juakali mwenyekiti msaidizi. Megrida Stefano Modestus katibu. Esther Emmanuel Machange muhazini. Happiness Peter Moshi mwenyekiti maombi. Jacqueline Victor Michael mwenyekiti wa kwaya. Pendo Peter Dickson mwenyekiti msaidizi wa kwaya. Jessica Nyamuhanga Mwita mwenyekiti wa nidhamu JK Sekondari.
Naomba keki ingie.
Tunapata Tarime Sekondari viongozi, vyeti vya members vya leadership. Tunaanza na kwanza ni Doto Boniface mwenyekiti wa tawi mstaafu. Musa Deogratias mwenyekiti msaidizi. Doto Thomas Mwita katibu. Collins Sauro Mapunda katibu msaidizi. Adam Anthony Alphonse mwazini tawi. Samson Benjamini Emmanuel kiongozi wa maombi. Ezekiel Zabloni kiongozi wa maombi, mratibu maombi. Rafael Simeoni mratibu wa maombi msaidizi. Franki Nyangi Gati mratibu msaidizi wa maombi. Chacha Francis kiongozi wa nidhamu, kiongozi wa taaluma. Gibson Lema kiongozi wa taaluma. Musa Elfazi Msoma kiongozi wa ibada na mapambo. Baraka Nimrudi Mafuru. Joel Swai kiongozi msaidizi wa vyombo na muziki. Katefu Robert mwenyekiti wa kwaya. Tatoni Musa Mchila kiongozi wa kinanda. Samsoni Benjamini kiongozi wa kinanda. Viongozi wa jimbo la Tarime mjini. Viongozi Tarime mjini jimbo: Doto Boniface Tarime mjini. Benjamin Samson Emmanuel kiongozi wa maombi jimbo la Tarime mjini. Tunakuja ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya, mwenyekiti Victoria Mwita Mchuma, mwenyekiti wa wilaya. Katibu mkuu wa wilaya Doto Boniface. Na mratibu wa maombi ni Rosemary Shedrack Otieno. Mratibu maombi Rosemary Shedrack Otieno. Basi
Asante. Studio kamata. Studio. Studio. Studio kamata. Kwa sababu ya muda sitakuwa Keki na mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda sitafanya yote. Naomba meza kuu tusogee hapa mbele kwa ajili ya zoezi la keki. Mgeni rasmi, tafadhali naomba usogee. Muda wetu umekimbia, kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi kwenye keki. Nataka dakika 5 tumalize zoezi la keki. Hiyo keki bwana ina gharama yake. Ninaambiwa mpaka hapo ilipo na kufika hapa imetengeneza shilingi 400,000, usafiri ni gharimu 500,000. Sasa mgeni rasmi, na ina rangi zake zinazofanana na wahitimu. Lakini kabla hatujaenda kwenye rangi, naomba kwanza uifungue, kwa maana ya kuitoa kwenye boksi. Utuambie unaitoa kwenye boksi kwa shilingi ngapi ili watu waweze kuiona. Karibu.
Kuifungua tu
Kuitoa kwenye boksi ili watu waione. Watu wana hamu kuiona. Karibu. Kabla hujaenda kwenye hiyo zoezi, wewe tuambie kwanza ni shilingi ngapi kwanza ili uweze
naifungua kwa hela
Ni kwa hela
kwa shilingi 10,000.
10,000. Naomba makofi kwake tafadhali. Okay, naomba uweze kuitoa kwenye boksi. Itoe kwenye boksi kwanza. Kuna kisu? Yeah. Watu wa mahesabu mtupe hesabu ya hizo hela, tunataka kujua tumepata shilingi ngapi. Asante sana. Mgeni rasmi, unaweza ukatuambia keki hiyo ina rangi ngapi? Naomba chukua mic tafadhali. Unaweza ukatuambia keki ina rangi ngapi?
Rangi 5.
Ina rangi 5. Na kila rangi unafikiri ina gharama shilingi ngapi? Ujipimie, yani kila rangi hapo ina gharama shilingi ngapi?
2,000 2.
2,000 2. Kuna rangi inayofanana na nguo yako au inataka kufanana fanana?
Ipo.
Okay. Unadhani hiyo rangi inayofanana na nguo yako kwa heshima hiyo, hiyo 2,000 kweli inatosha?
Inatosha.
Shilingi 2,000. Okay, kwa rangi 5 inakuwa shilingi 10,000 10,000, 20,000. Okay, naomba hiyo 20,000 hapo. Idumbukize pale. Sisi tunaendelea na zoezi la keki, mheshimiwa mgeni rasmi. Basi naomba uende kukata keki, lakini keki litakuwa ikate kwa hela, ila naomba kwa sababu ya muda uweze kukata keki tafadhali. Naomba uitoe kwenye box hiyo. Kata keki namna hiyo. Asante. Okay, naomba wale watu wangu pale muweze kukata vipande vipande tafadhali. Vipande vipande. Asante sana. Mgeni rasmi, naomba ukaketi. Sasa sitakuwa na mambo mengi kwenye keki kwa sababu ya muda. Naomba wahitimu, kama kuna mtu anataka kukula keki na mzazi, natoa dakika 2 tutakuwa tumemaliza zoezi la keki. Shilingi 2,000 unakula keki. Mkutane na mwalimu mlezi. Kamati ya chakula Ingwe Sekondari tafadhali.
Tuongozane tuelekee.
You will hear, congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.